Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Waqiah na tutasoma kidogo hizi aya, tunarejea tena kuanzia 75 kwa sababu ni aya zenye mambo mengi ya kuelezwa. Kwa hivyo tutaendelea kidogo japo aya mbili, lakini turudi nyuma katika kiapo kizito hichi alichowapa Mwenyezi Mungu kwa kuitetea Qur'ani yake katika aya 75 na kuendelea. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. Hapa aya hizi zinakwenda pamoja. Kabla hatujaanza aya ya 83, falaula idha balaghat alhulqum, pale tena kipande kingine, maudhui nyingine ya kuzungumza. Wacha tusome tutazame tafsiri ya aya hizi mpaka aya 82. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Naam. Haya, tumesema fala uqsimu bimawaqi'in nujum, tumeelezea kiwapo hiki Mwenyezi Mungu anaapa kwa maanguko ya nyota, na tukaelezea nini makusudio maanguko ya nyota, au kusema mawaqi locations, pahala ambapo nyota zilipo hivi sasa. Anaapa kwamba hamwezi kujua, hata mfanye nini, hamwezi kujua nyota yoyote sasa hivi iko wapi, kwa sababu unachokiona si kile kitu unachokitazama. Unaona wewe nyota, lakini nyota sio pale unapotazama. Nyota ile ishaondoka pale pale, ndio unaiona pale mwangaza wake ulipotoka, likaingia mwangaza ule ukafika jichoni mwako baada muda mrefu sana, hasa kwa nyota zilizokuwa mbali, miaka elfu kwa maelfu ya miaka mwangaza unafika. Hebu niambie, spidi kubwa ya nyota itakuwa iko wapi kama haijateketea ikapotea, ikiwa au iko sehemu nyinginezo? Kwa sababu leo ukichukua mfano nyota iliyokuwa karibu kuliko zote ni jua letu. Jua moja katika nyota ni jua, ni star kama nyingine, najm min an-nujum, lakini kwa sababu najm yetu sisi ni katika aila yetu ya ardhi hii. Kwa hivyo nyota, mwangaza, tunaona kwamba mwangaza ukifika jichoni kama tulivyosema, nyota hii isha kwenda madakika 8 na sekunde 20, pengine karibu kilomita 10,000 ishaondoka. Mwangaza unafika iko kilomita 10,000 katika madari yake, katika orbit yake, katika njia yake. Shamsu tajri limustaqarri laha. Kwa hivyo hii ni kiapo Mwenyezi Mungu akasema, wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim. Ikiwa hii najm بمواقع النجوم، مواقع القرآن نزل منجما. Anasema Qur'an, hii Qur'an yetu nazala munajjaman, imeshuka kidogo kidogo, ayat ayat, aya 3, aya 1, aya 10, aya munajjaman. Hii maana yake moja katika maana najm, munajjaman bi maana vipande vipande, sio yote kwa pamoja, haijaja jumlatan wahida. Na kwa hivyo maana tatu za najm zimeelezwa katika kusherehesha aya mbalimbali katika surati Najm. Wa najmi idha hawa ni nyota, hakuna tofauti. Katika surati Ar-Rahman, sura ziko pamoja hizi, Najm ikiwacha Al-Qamar, Rahman ikisha Al-Waqi'a. Ukizama katika Najm ya Rahman wamesema ni mti usiokuwa na kigogo, miti ya majani tu midogo midogo, iko kwenye ardhi. Wanajmu washajaru ndo miti mikubwa mirefu.
Najm. Kwa hivyo najmu ya nyota, najmu ya majani miti, na najmu ya waqia, najmu kule kugawika kwa Qur'ani vipande vipande kwa mujibu wa kushuka kwake katika miaka 23. Fala uqsimu mawaqi mbalimbali katika Qur'ani, hapa pale pale, mawqi juzu al-awwal, juzu ya 5, juzu ya 6, katika sehemu mbalimbali. Ya Muhammad, iweke aya hii baada ya aya kadhaa, ya Muhammad iweke hii kabla aya kadhaa, iweke hii mwanzo wa sura, weke hivi. Ndivyo walivyofundishwa munajjaman, yani munajjaman nini? Halafu kwamba imeshuka sehemu kidogo kidogo, na kila kimoja kimepachuka pahala palipokusudiwa na Allah mwenyewe ili kupatikane Qur'ani kamili. Na vile kuweka tunasema tartibu al-Qur'an tawqifi, wanasema tawqifi bimaana nini? Kwamba imepangiliwa kwa mujibu atakavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa namna Jibril alipokuwa akija akimfundisha Mtume SAW sallam, akisoma na kudurusu naye na kufanya murajaa naye revision katika aya katika mwezi wa Ramadhani. Na Mtume SAW sallam katika miaka ya mwisho alikuwa anasoma anamsomesha Mtume SAW sallam Jibril na kurevise naye, kuraja, kurudia rudia tena mara mbili double karibu na kuondoka. Kwa hivyo tunasema tawqifi kwamba mpangilio Mwenyezi Mungu aliopanga, munajaman kwa mujibu wa nini? Kushuka kwake kidogo kidogo, kuanzia Iqra mpaka aya ya mwisho alyawma akmaltu lakum dinakum, au aya katika Sura Al-Baqara nini inasema? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, icheni siku mnarudi kwa Mola wenu. Na inafaa kwa hii na hii zote zinaonyesha kwamba kweli ndio mwisho wa Qur'ani. Wattaqu yawman turjauna ila Allah, kila kitu, manhaji yote nimekupeni, sheria yote nimeshakupangieni, bayanat, dalail, kila kitu kimo katika Qur'ani. Kwa hivyo nimeshakupangieni, wattaqu, iogopeni, icheni yauma, hiyo siku, tarjauna fi ila Allah, siku ya kufa kwako au siku ya Kiyama. Kila mmoja atapewa kwa mujibu wa amali zake aliyofanya, wa hum la yudhlamun, wala tudhulumiwa. Kwa hivyo tukichukua maana katika surati Najm ni nyota, najmi idha hawa, inapotua. Tukichukua najmu ya Ar-Rahman, najmu kwa nini? Wa najmu washajaru, katika miti. Ukichukua najmu ya surati Al-Waqi'a, ikiwa najmu ni Qur'ani, nyota lilhidayah wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Qur'ani ni hidayah maanawi, ile hisi unaona mbele yako, nyota ile nafuata njia yangu hii. Na ukikosea kidogo ukawacha nyota ile ushapotea. Ndio anaelezea Sheikh Ahmed Qattan Allah yarhamu, anasema kwamba mtu yeyote akiwa anaendesha chombo chake baharini na anafuata nyota fulani, ndio njia yake anakwenda, ile nyota ile nikamate, nitafika unapotaka kwenda. Akamwachia kijana wake, hebu kamata usukani, unaona ikamata ile nyota ile, fuata ile tu usiondoke. Yule mtoto kijana akachukua kamata usukani, kaona karibu yake kuna nyota nyingine na ng'ara zaidi, kwa nini sichukue ile ng'ara ino ng'ara zaidi? Akaikamata ile ng'ara, kwa sababu kila mara nitaiona uzuri. Akaanza kukamata. Mwanzo huoni tofauti, kidogo kidogo mnaachana, lakini baada ya masafa marefu kila mmoja kila njia yake, unapotea. Sasa hapo unapata alamatu wa bin najmi hum yahtadun, wanapata hidayah, wanapata njia kwenda huko wanakotaka kufikia. Kwa hivyo ikiwa najmi ya nyota kwa hivyo ndo unapata mwangaza na kujua njia yako. Ikiwa munajjama hii Qur'ani kwa kushuka kidogo kidogo kila pale na kufundisha jambo, ili ukipata zote unakuwa unaipata hii njia. Na walokwenda kwenye tafsiri kwamba fala uqsimu mawaqi nujum wanapata nguvu. Kwa nini? Kwa aya zilizofuatia ya support mawaqi nujum zile sehemu mbalimbali katika Qur'ani, vipande vipande vilivyoshuka aya hizi na aya hizi na wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun. Hiyo najmu mawaqi nujum katika Qur'ani, sehemu mbalimbali za mteremsho wa Qur'ani, vipande vipande. Nujum hapo maana vipande vipande vya Qur'ani, kila moja na location yake, mauqi yake katika Qur'ani, mwanzo, katikati, mwisho. Kwa hivyo hii innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun, na yote hii ni tanzil, mteremsho min rabbil alamin. Unafahamu? Kwa hivyo mwenye hoja kwamba hii nujumu hapa ni vipande vipande kwa mujibu wa kuteremka kwake katika miaka 23, ana support yake ni kwamba hizo aya zote inachambua kwamba nini mawaqi nujum munajjama. Hii Qur'an munajjam bi maana imegawika kidogo kidogo kwa mujibu wa uteremsho, kwa mujibu wa nini, wa nuzulul wahi. Kwa hivyo hapa tanzilu min rabbil alamin.
Ni mteremsho unaotoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Halafu tunatizama hapa hizi sifa ngapi zimekuja baada ya kiapo hichi, innahu la Qur'anun karim. Unakupa tu ataat za Qur'ani hazishi kwa kadri utavyosoma mpaka roho unatoka na unajifunza jambo jipya katika kila aya unayosoma. Huu ndio utukufu wa Qur'ani, karamu yake, ataa yake haishi. Na kila ukipata akili zaidi, kwa mujibu wa dhihni yako, kwa mujibu wa ilmu yako, kwa mujibu wa mtazamo wako, kwa mujibu wa mazingira yako, kwa mujibu, kila moja mazingira tofauti, elimu tofauti, na kila moja anajifunza lake. Mlete madaktari, daktari na daktari na daktari, waweke daktari, halafu wape aya inahusu katika ilmu ya tib, namna kuzaliwa kwa binadamu, namna hata jild, ngozi, kwamba nini kwa kullama nadijat juludum badalnahum juludan ghaira liyadhuqu aladhab. Kila nini zikishaungua na kuteketea ngozi, tunawabadilishia ngozi nyingine ili wapate kuonja adhabu. Nini kusudio? Tutabadilisha ngozi kwa ajili ya kuonja adhabu na adhabu, kwa sababu adhabu kwenye ngozi kila chini tena hamna adhabu. Moto wote katika sensi iliyokuwa nini, katika mishipa ya hisia iliyokuwa juu juu katika chini ya ngozi. Kwa hivyo kile daktari kumwambia namna development of nini mtoto embryo, namna gani embryo katika tumbo la mama, janin ilivyokuwa, kila daktari atakuchambulia chambulia mambo namna gani mtoto anakuwa katika tumbo la mama, na kila mmoja atakupa elimu yake, na kila mmoja na experience yake kwa mujibu wa dhihni yake, ufahamu wake na elimu yake, kila mmoja atakuelezea na ataa wa ataa wa ataa. Quran Karim fi kitabin maknun, kitabu kilichohifadhiwa kweli, kule kuhifadhiwa kwa kitabu hichi, halafu baadaye kuhifadhiwa kwenyewe tena, basi kuhifadhiwa kwake la yamassu ila almutahharun hakigusi kabisa ila wale waliotakaswa almutahharun. Sasa swala linakuja, Sheikh Sharawi anauliza, alafu anajibu sasa, min madha almutahharuna, kutokana na nini? Kutakaswa kutokana na nini? Almutahharuna min alkhiyana watadlis wataghyir, anasema imetafishwa, imesafishwa, hamna khiana. Hebu toa hiki, patisha hii, hamna uongo ndani yake, hamna udanganyifu, hamna uharibifu, hamna nini kabisa, kwa sababu malaika wenyewe kiramin barara, walioheshimiwa, waliokuwa wema, Na tukasoma jana, lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayina, wanangojea baina ije, kama kweli huyo mtume masaje karibu atakuja. Mayahudi wamesema hivyo Madina. Sasa alipokuja hiyo baina kitu gani? Aje mtume alipoona Mwarabu asio nataka lazima Yahudi. Rasulu min Allah, hilo moja. Rasulu min Allah ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi. Rasulu min Allah yatlu suhufan mutahhara, akiwasomea nini? Kurasa zilizo nini? Zilizotakaswa, zilizotakasika. Mutahhara min qibali rabbina, mutahhara yatlu suhufan mutahhara fiha, ndani ya suhufu hizi, kurasa hizi, fiha kutubun qayima, mna maandishi ndani ilikuwa na value kubwa kabisa, thamani kubwa kabisa, qayima, matukufu kabisa. Na kule kalla innaha tadhkira. Kwa hivyo ni baina, baina yenyewe Qurani iliyosomwa na mtume min Allah, kama surat lam yakun, na Qurani hii tadhkira, kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara, anayetaka kufuata nafuate, waachia mukadhibuna dhaluna wasiotaka kufuata. Tena nini? Kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara, nini hiyo baina tadhkira? Kwa hivyo ni baina tadhkira pia ni kumbusho, ninabainisha wazi na nakukumbusha. Kalla inna tadhkira faman shaa dhakara, anayetaka nafuate. Fi kutubin, kalla inna tadhkira faman shaa dhakara fi suhufin mukarrama, katika suhuf pages mukarrama zilizokirimiwa, Qur'anu Karim, mukarrama marfu'a, marfu'atu shan, yenye shani kubwa sana, mutahhara, iliyotakaswa, iliyotakasika, na waliobeba pia nini, la yamassu ila almutahharuna, mutahhara, la yamassu ila almutahharun, waliokuwa safi watakasika, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara. Hawa safara hawa ndio kiramin. Safara ni wajumbe wa kupeleka peji hizi na kurasa hizi na kushusha wahi.
Chini ya nini? Chini ya uongozi wa Jibril alayhi salam, alayhi salam jamian. Kwa hivyo hapa kiramin barara, wenye utukufu na kukirimiwa na kuheshimiwa na Mwenyezi Mungu, tena barara wema, kiramin barara. Hawa nani hawa? Hawa malaika. Hawa ndio nani? Almutahharun, waliotakaswa, si waliotakasika wenyewe, la, waliotakaswa na Allah. Tazama mtakaso wa Allah utakuwa vipi jahali. Kwa hivyo hapa hawa mutahharuna min qibal khiyana watadlis wataghyir, wani mutahhirun min kulli sifat, zote sifa zote. Wakana Allah subhanahu wa ta'ala yuridu an yaqula lak, wakaanna Allah yuridu an yaqula lak, kama kwamba Allah anataka kukuambia wewe ujue Qur'ani kitu gani. Anna al-Qur'an wasalaka biamana, Qur'ani imekufika kwa amani kabisa, kama nazala minhu biamana, kama ilivyoshuka kutoka kwake kwa uaminifu, na imekufika kwa uaminifu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tulishusha na sisi tunahifadhi. Hii ndio kazi ya nini? La yamassu ila almutahharun kiramil barara, wameshusha. Na hii kwa sababu sio mtu yote tunakupa mzigo ufikishe, kanipa bosi, lazima niufikishe, niutizame, niwegege, niwache kila kitu changu. Sio kwa akanipa yule, achana naye, kipotea nitaambia umepotea, lakini akupe bosi wako utaifikisha vipi? Uoga, utaacha kazi zako zote, utavunja, utapeleka mzigo alikupa bosi, au uongo? Sasa je, ikiwa malaika amepewa na bosi kuu subhanahu wa ta'ala, hiyo nikamata uteremshe kampelekee Muhammad sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam alayhi. Halafu kwa hivyo hii ni tanzilun min rabbil alamin, tanzilun min rabbil alamin. Hebu tizama aya inayokuambia tanzilun min rabbil alamin, halafu pale pale ikapachika aya afa bihadha alhadithi antum mudhinun. Utukufu wote ulitajwa uliotekea mwenyewe Mwenyewe subhanahu wa ta'ala, kachukua himma na kukuelezea kwa kiapo, wa innahu laqasamun law ta'lamuna, yani hamjui, lakini kiapo kikubwa. Na kiapo akikwambia law ta'lamuna adhim, na sisi tunajua kwamba kiapo ni adhimu, hiki madhara cha Allah adhim. Kujua kwako kwamba ni adhim na anokuja ni adhimu, si lazima ujue yote yalikuwa ndani yake, kwa sababu leo wewe unachukua TV hujui vile unawasha chupu, unafungua channel hii na hii mpaka ukatazama unachotaka kutazama. Wewe unajua yale iliyofanya vipi, hata vile ukafanya vile ukapata zile picha vipi vipi, yule engineer aliyotengeneza au yule muhandisi aliyotengeneza vipi atakavika, yeye anajua kila kitu kati ya hii, kwa sababu je hii je picha je sauti je au sio? Lakini wewe ukifungua tu hujui mechanism yake na gafa, lakini unafaidika ufaidiki, unajua utukufu wake hujui umuhimu wake. Kwa hivyo utukufu wa Qur'ani, maza Mwenyezi Mungu kasema walau taalamuna, hamjui, lakini ni adhimu, ujue kwamba ni adhimu, na wewe chukua kwamba ni adhimu. Kwa hivyo usifanye kama alivyosema hapa, fa bihadha alhadithi antum mudhinuna, mnapuuza mkakadhibisha mkakanusha. Afa bihadha alhadithi antum mudhinun, maneno haya ndio nyinyi mnayapuuza. Na hali Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema tanzilu min rabbil alamin, kasema innahu laqasamun la ta'lamun adhim, kasema innahu laqur'anun karim, tena katika kitabu maknun kilichohifadhiwa vizuri. Halafu kasema la yamassu ila almutahharun, akigusi ila wale waliotakaswa kabisa. Naam, Nabii Adam kaja duniani
Marejeo kidogo, halafu tunaanza.
akaambiwa, na bibi Hawa msile kitu fulani,
Wanaelezewa habari ya wale
na wakafanya makosa wakaondoshwa kule.
kukataa
Baada ya kuondoshwa
stahili kuwepo
katika janna, akafundishwa kalimati, akahifadhi.
wale mchanga
Rabbana, ewe Mola wetu, dhalamna anfusana
na
wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin.
wakipinga
Na darsa
wanatajwa adhabu watakayopata,
leo ni kukufahamisheni.
wakisema
Jana tumesoma nini? Aya ya hifdh ya kuhifadhi, Tumesema nini?
idhaman
Tumesema nini? Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Hifadhini, itieni katika listi ya dua zenu za kila siku, tena kila mara soma pate hifdhi ya Allah na kwa rehema zake pia. Wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Wallahu khairun hafidha Wa huwa arhamur rahimin. Leo tutachukua dua ya Adam, namna gani alipopata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu baada ya kufundishwa akaishika dua hii, rabbana dhalamna anfusana
الأولين والآخرين
fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhalamna anfusana, ewe Mola tumedhulumu nafsi zetu.
يوم معلوم.
I'tibar, unatabir hapa nini? Iqrar, unakiri kwamba umefanya makosa. Ukikiri Mwenyezi Mungu ndo anavyotaka, narudi kwake, omba msamaha, utizame jawabu yake, bila shaka utasamehe. Rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna, kama hujatughfiria na kuturehemu. Almaghfira ma'a arrahma, mambo mawili, unamwomba Mwenyezi Mungu maghfira na rahma. Lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna, bila hakika, bila shaka tutakuwa min alkhasirin, tupata hasara. Ichukueni, ongezeni katika dua zenu leo. Hii darasa leo nyongeza ya pili hii, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Hivi Adam alipofundishwa dua hii kasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusamehewa, halafu akapewa manhaji yake, katalogi yake. Binadamu kaja duniani na kila mtume anapokuja anapewa katalogi yake na manhaji yake. Alipo Adam alipoasi akatubu, akasema dua hiyo, akashuka chini, Mwenyezi Mungu akamwambia inna shaitana aduwwun lak. Kwanza kitu muhimu, shaitani adui wako, fatakhidhu aduwa, mchukue kwamba ni adui. Halafu alivyoambiwa qulna habitu minha jami'an, shukeni nyote hao mashaitani na nyinyi pamoja. Fa imma yatiyannakum minni huda, ikikujieni kwangu mie huda, hidaya, uongofu, na hii katalogi kama hii Qur'an ndio huda. Fa yatiyannakum minni huda, kutoka kwangu mimi. Faman tabia hudaya, atakayefuata hidaya yangu. Kwa hivyo kuna aya mbili, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu, wataongoka na kuumia, watahuzunika, watapata starehe kwangu. Na aya nyingine nini sasa? Qala habita minha jami'an ba'dukum li ba'dhin adu, baina nyinyi na mashaitani. Fa imma yatiyannakum minni hudan, ikikujieni kutoka kwangu hidaya, na kwetu sisi hidaya ni Qur'an Karim. Faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, fala yadhillu, hapotei, wala yashqa, wala hatoteseka na kupata tabu. La yadhill, hatopotea, wala yashqa, ukipotea si unapata tabu, la hapotei wala hapati tabu. Kule ni la khawfun alaihim wala hum yahzanun, yale yale hawatakuwa na hofu wala watahuzunika. Adam kapewa manhaji. Kadhalika Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba hivi kitabu kimtukufu kimekuja kwa maneno ya Allah, kashuka chini, na waliopewa ni wenye kuaminika, waliotakaswa wakashusha kwenu nyie. Basi mchukue kitabu hichi, ndio katalogi yenu. Hii ndio hidaya kama Adam alivyoambiwa, faman ittaba hudaya. Na hii kwa hivyo ikimekujia hudaya na sisi tufate, halafu tutapuuza. Afa bihadha alhadithi antum mudhinun, mnafanya mnasahilisha mambo, mnafanya mepesi kabisa, mnadharau, mnacheza, mna nini? Abadan, nyinyi mnakaa mnayapuuza yaliyokuwa ndani yake. Afa bihadha alhadithi antum mudhinun. Hawa ndio waliobadilisha maneno. Hii riziki anapewa, watajaluna rizqakum, mnajalia riziki mnaopewa, annakum tukadhibun, mnaikadhibisha. Na badala kushukuru kwa riziki yenu hii mliopewa, na riziki kubwa hii, ndio razaki, si mali tu, riziki, kila kitu mnachopewa na Mwenyezi Mungu ukanufaika nacho ni riziki. Kwa hivyo riziki, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, badala yake mnaikadhibisha. Kule tunasoma katika sura Ibrahim nini? Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran wa halu qaumahum dara albawar jahannam yaslawnaha. Alam tara ila alladhina, hauoni wale ambao badalu ni'mata Allahi kufran, badala neema ya Allah riziki wakaibadilisha ikawa kufru. Kwa hivyo wanastahili nini? Wao na kaumu zao waliowapeleka katika msimamo huu, wahalu qaumahum dar albawar, wakahalilishia nyumba ya adhabu motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Nini dar albawar? Jahannam yaslauna, watakaoingia. Na Wale ambao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya nini? Wakiondoka wakienda zao kwa mashetani wenzao, wanafiki wenzao, walikuwa wanasema nini? Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakikutana na waumini, oh, sisi pamoja na nyie bwana. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Tayib, wa idha khalu ila shayatinihim, wakienda kwa mashetani wao wakijitenga, wa idha khalu ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Istihza, sisi tuko pamoja na nyie, anachana nao, tunawadanganya, lakini wakirudi kwa mashetani wenzao wanaambia sisi tunafanya istihza tu. Ndio hii ndio utaipata maana nini? Alam tara alladhina badalu ni'mata Allahi kufran wa halu qawmahum dara bawar. Hii ndio utaipata nini? Fa bihadha alhadithi antum mudhinuna wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, nakadhibisha. Hiyo ndio maana yake, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Sasa hapa hatutaki kwenda aya kule nyingine, kwa sababu tusimame hapa hapa kwanza kwenye hizi aya. Hii riziki alladhi atakum rabbukum taj'aluhu wasila takdhib, ni njia ya kunini, ya kukadhibisha na kukataa kuendekeza pumbao zenu na matamanio yenu, badala ya kumshukuru arraziq aliyekuruzukuni, baada ya kumshukuru aliyekuumbeni min aladam, from nothing, akakupeni kila kitu, atakum min kull ma saltumuh, amekupeni kila kitu wala hamjaomba. Wa in ta'udu ni'mata Allahi la tuhsuha, hebu zisabuni zidhibitini kama mnaweza kudhibiti neema za Mwenyezi Mungu, hamwezi kuzijua kabisa. Yote haya wakabadilisha, wakafanya uharibifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katupa hii tanzilu min rabbil alamin iwe ni mwongozo kwetu. Hii ni katalogi kwetu, iwe manhaj, ni system, ni sheria ya kufata, ni mwelekezo wa namna gani ya kuishi vilivyo ili mpate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote haya, afa bihadha alhadith, hadithi hii wa huwa nini? Ayati za Qur'an, mnakwenda kinyume. Afa bihadha alhadith antum mudhinun. Allah nazzala ahada alhadith, ahsana alhadithi. Nakumbuka aya hii, Allah nazzala الحديث iliyojua kama ni Qur'ani yani, Allah nazzala ahsana hadithi kitaban, ndio hicho Qur'ani mutashabiha mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum ila akhir aya. Kwa hivyo ahsan hadithi ni hii kitabu Mwenyezi Mungu ameshusha, kutubun qayyima, suhufun mutahhara marfu'a, hizo zote ni sifa za Qur'ani hii. Halafu mnapuuza, afa bihadha hadithi antum mudhinun watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Baada kutukuza na kufuata maelekezo yake mnakaa mnakadhibisha. Kwa hivyo tukitoka hapa tunakuja kwamba kiapo kimekuja, uzito wa Qur'ani tumejua kutokana na maneno ya Allah mwenyewe. Wale wanaokwenda kinyume, tukadhibuna bihi bihadha alkidhib, asas ya kutoka katika neema ya Mwenyezi Mungu kuingia katika kufuru, ni asasi ya kwamba wale watu wanapelekwa motoni kwamba ni kidhib, adhalluna almukadhibun. Kwa hivyo alkidhib ndio jambo kubwa, uongo ndio jambo kubwa, wanajua haki lakini kufuata adhallin, wakawa pia almaghdubi alayhi, wameghadhibikiwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kule kuikataa haki na kuipinga. Hapa tunakuja katika aya falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun.
Falaula idha balaghat alhulqum, je, yawaje basi itakapofika kwenye koo kitu gani? Bila shaka kutoka na roho, dakika ya kufa. Haya yameshaelezwa yote na utukufu wa Qur'ani. Baada ya hapo, haya umeitumia manhaji katika maisha yako? Yaitumia. Taibu, ikifika wakati wa kufa sasa utafanya nini? Yaani haya yote tumekupeni na tumekuelezeni aina tatu za watu ambao starehe wawili na moja waliokuwa katika shaqa, katika tabu na shida na adhabu. Taibu, wewe umefanya nini? Kaa fikiria sasa hivi ndio wakati dakika ya kutoka roho sasa. Nafsi yako inataka kutoka roho, ishafika katika hulqum, inatoka kwenye vidole, kwenye kila pahala katika mwili wako, inapanda mpaka ikifika kwenye hulqum itoke. Na wanasema dalili hata pale inapoanza kutoka toka kidogo kwenye miguu, kuja zake kupanda juu, miguu inakuwa baridi, ishaanza kupotea hisia na halas ishaondoka roho, na roho ndio yenye kuongoza mwili wote na kwenye kuelekeza kila kitu. Wayasalunaka ani ruh, yasalunaka ani ruh, qul ruh min amri rabbi. Ikiwa min amri rabbi, utajua nini wewe? Hujui chochote. Hii ni katika jambo la Mola wangu mlezi. Wayasalunaka ani ruh, qul ruh min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Hamjapewa katika ilmu zote, wacha roho hiyo, roho ndo kabisa, illa qalila. Hebu tizama watu wawili wanalala kitanda kimoja. Siku zote natoa mfano huu. Watu wawili wanalala kitanda kimoja, wamejifunika blanketi moja, wamezima taa, wakaanza kulala. Mmoja yuko katika starehe, furaha na furaha, unaona sana cheka katika usingizi, anaota kama yuko peponi. Na wa pili anagaragara kigogo, mara apiga kelele, anaona kama mtu anataka kupiga panga au anataka kutumbukia kwenye moto. Watu kitanda kimoja, uko wapi wa moto, uko wapi wa pepo? Katika godoro, kitanda kimoja, amejifunika blanketi moja. Hebu niambie, wasalunaka ani ruh, qul ruh min amri rabbi, min amri rabbi, utajua nini wewe? Huji chochote. Unautina ilmu khaira. Sasa hii ruh idha balaghat alhulqum, hii
Bali inawahusu zaidi ya
itapofika katika koo, inda alihtidar, inda alihtidar, kutaka kutoka roho. Wa antum, na nyinyi mafeni msimemzunguka, mnamwona hivi vitazana tapatapa, ndo karibu tena kutaka kufa. Wa antum hinaidhin fi hadha alwaqt, wa antum hinaidhin tanzurun, mnatazama tu, mnaweza kufanya kitu abadan. Unafikiri mimi niko wapi? Anasema wa nahnu aqrabu, nahnu aqrabu ilayhi minkum, wa nahnu azamatu Allah, asemi ana wa nahnu aqrabu ilayhi, mimi niko karibu zaidi kuliko nyinyi, minkum, kuliko nyinyi, walakin la tubsirun, hamuoni. Hii nataka sharhi, sio leo. Tukianza hapa tutakaa muda mrefu. Iko sharhi hapa, tutaelezea hizi aya tatu kabla hatujaenda nyinginezo, na aya zilizofuatia tena za mwisho ni khulasa kwa ufupi na conclusion ya kama ilivyoanza mwanzo imemalizikia vile vile. Haitena kwa siku kwa kesho inshallah tutatizama nini cha kusherehesha katika aya 83 na kuendelea. Kwa hivyo tutasimama kwenye aya 82 sasa. Hii 83, 84, 85 ku prepare kujiandaa tu kwa ajili ya kesho inshallah tutaichambua zaidi. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.